Sako Chama amehakikisha pasi yake lazima ifike kwa Mzamiru, afu anaitaka tena yani. Ameweka tena kwenye njia kule, Shomari Kapombe anatumbukiza ndani huku, nafasi ile kwa Simba, anatangulia John Raphael Bocco. Papa John Raphael Bocco, dakika 15 zimemtosha tu kuona nyavu zile za KMC. Simba alikuwa na winda winda pale, akivizia vizia mawindo, akiwanyanyua mashabiki wa Simba walioko Kirumba na walioko majumbani. Goli lake la sita la msimu, anaendelea kujongea jongea.
Ilikuwa ni pasi nzuri kutoka kwa Clatous Chama kwenda kwa Shomari Kapombe ambaye amepiga cross pass, ama unaweza ukasema ni kama alimuona John Bocco kwenye nafasi na kumwekea mpira. John Bocco amewasoma walinzi wa KMC wakiwa hawajakaa kwenye shepu nzuri na kwenda kucheza mpira.
Faraji Kabali, kama nimemtamka sawa sawa. Cheza maridadi ile Kenny Ali ndani ya boksi, ingiza tu nje, Sadala Lipangile anaambia tulieni, tulieni, hii isishangiliwe hii, ngoja kwanza nicheze. 1-0, sasa ni 1-1, haitamkwi tena 1-0. Naambia soma jina hilo, kumbuka hilo jina na jezi nambari 27, Sadala Mohamed Lipangile. Akiwekwa beki apiti mtu, akiwa mshambuliaji lazima afunge. Imekuwaje? Anaambia ndio imeshakuwa tena.
Naam, ilikuwa ni shambulizi zuri, utulivu mkubwa wa wachezaji wa KMC kwenye kujenga shambulizi, akifanya Kenny Mwambungu kazi kubwa kumpita Joshua Nyango, lakini akapiga pasi nzuri. Unampongeza Sadala Lipangile kwa utulivu mkubwa aliokuwa nao ndani ya box baada ya kupokea pasi kama ameipoteza.
Mzamiru Yasin, nilikwambia utashuhudia mpira sasa. Imewekwa kwenye njia ndani huku Pape Ousmane Sakho, imekuwa ndefu ndani kule kwa Okrah Kazuri, anaondosha tena. Kijiri pigwa shuti la cheza, golikipa anapangua. Watamuua. Sakho inaingizwa tena nyingine. Sawa, cheza tena, golikipa anapangua tena, piga tena, anasema goli la pili. Ilikuwa ni piga nikupige. Hatimaye Augustine Okrah, Augustine Okrah anawanyanyua kwa mara nyingine tena Simba Sports Club. Goli lake la nne sasa, naye amenyanyuka, anaonesha naye anafukuzia fukuzia kwenye ufungaji. Shughuli yake ifanya David Mapigano Kisu kwamba yuko vizuri, lakini la kuvunda tena.
Naam, lilikuwa ni shambulizi la hatari zaidi kufanywa na Simba kwenye mchezo huu. Pape Ousmane Sakho akatengeneza la kwanza, akapiga Sadio Kanouté, golikipa David Kisu akacheza, Augustine Okrah akarudisha. Kama ni bundi alikuwa anamendea hapa golini kwa KMC.
Walete Nzige Masabo, Kenny Ali Mwambungu, Kenny Ali anaiwekeza ndani, anawekwa mtu chini, mwamuzi anasemaje? Kibendera hajazunguka, na kama hajazunguka Omari Mdoe afanye nini?
Save ya maana.
Hiki ndicho ambacho Awesu alitaka kwenda kumvaa mwamuzi. Aliwekewa kwenye njia ile na Kenny Ali.
Waamuzi wanasema ukianza kuanguka,
KMC walitaka kuingia wote uwanjani.
ukianza kuanguka kabla hujaangushwa kunakuwa hakuna madhambi.
Mchezeni wenyewe. Shomari
Ni kama alisharuhusu mpira uendelee kuchezwa, lakini ukitazama wakati pasi inataka kupigwa,
wote, Bocco, Kanouté, tumbukiza kubwa ndani kule, Inonga, what a header! Ukisikia mpira ulipigwa kwa kichwa, mpira ulipigwa kwa kichwa, sio mpira ulipiga kichwa, kichwa kilipiga mpira. Ndio ile anaenda kuwa chapa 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 huko, akaambia tulieni, tulieni, tulieni. Haya ni makasia tu. Atakayefika wa mwisho ufukweni tunajumjua, atakayefika wa kwanza tutamjua, lakini hizi ni mbio za makasia. Goli la tatu kwa Simba. Henock Inonga Baka ametandika heda ile ikienda moja kwa moja nyavuni.
naam, kama alivyofunga dhidi ya Kwenye mpira uliokufa ndivyo hivyo anakwenda kufunga hii leo. Anawakimbia walinzi wa KMC, anakaa kwenye nafasi nzuri na kupiga kichwa ambacho